Rais William Ruto ameendelea kuwataka wapinzani wake kuonyesha rekodi yao ya utendakazi kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, akisisitiza kwamba Wakenya watachagua viongozi kulingana na kazi wanayofanya. Rais alisema haya katika ibada ya Jumapili huko Murang'a, ambapo anaendelea kukwea mlima licha ya sehemu ya Mlima Kenya kukisiwa kuwa ngome ya Rigathi Gachagua. Hassan Lewa anatufungulia jamvi la Mizizi Wikendi jioni hii.
Alirudi tena katika kaunti ya Murang'a katika ibada ya Jumapili katika kanisa la AIC huko Kandara.
Wakristo wa hapa Kedhumo na wanafunzi, hamjambo.
Rais Ruto akitumia madhabahu haya mlimani kuwapa vidongi wapinzani wake, akionyesha kutoshtuliwa na vuguvugu la One Term na badala yake kuambia wapinzani wake waonyeshe rekodi yao ya utendaji kazi.
Nyinyi kama watu wa hapa Murang'a, si kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya? Kuna mtu anapimiwa matusi, kuna mtu anapimiwa mambo ya ukabila, kuna mtu anapimiwa mambo ya chuki. Kila mtu apimiwe na ile kazi amefanya. Kama umejenga kanisa, kama umejenga barabara, umeunganisha stima, umepanga mambo ya kilimo, umesomesha watoto wetu, umepanga mambo ya afya, hapo kila mtu ndio atafanya nini? Atapimiwa na kazi yake. Na ndio hata wale wanashindana na sisi, mimi nimewaambia hakuna haja ya ugomvi, hakuna haja ya matusi, hakuna haja ya chuki, hakuna haja ya ukabila. Nyinyi leteni scorecard yenu.
Ruto akisema kwamba amejikita katika kutekeleza ahadi zake kwa Wakenya na wala hababaishwi na yanayosemwa mitandaoni.
Unajua siasa hii Kenya ni mingi na watu wa kuongea ni wengi, lakini watu wa kufanya kazi ni wachache. Wale wa maneno mingi ndio wanajaza maneno katika airwaves, mitandao na kule kwingine. But those ones, they don't bother us.
Katika ibada hiyo, mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba, ambaye hapo awali alikuwa mrengo wa One Term kabla ya kugeuza mrengo na kujiunga na jeshi la Two Term, alimiminia Rais Ruto sifa kwa maendeleo.
Mimi ni mmoja wa wale walikuwa wanasema Rais William Ruto hakuna kazi anafanya. Na nimetangaza Kenya yote nikasema hakuna kazi mimi naona imefanywa. Lakini nimefika pahali nikaona ni ulimo. Kwa sababu huwezi sema hakuna kazi inafanywa na pahali unaishi unaona soko inajengwa.
Wengine waliojiunga naye nao hawakukosa kuendeleza injili ya Two Term.
Sisi watu wa Murang'a tuko Singapore. Nyinyi mnakuja Singapore, sisi tuko Singapore. Tuko na modern market, tuko na barabara, tuko na milk coolers, huko ni Singapore. Sasa watu wa Laikipia, karibuni Singapore.
Na tunakuomba Your Excellency, usichoke kujenga makanisa. Tumeona umepigwa sana sababu ya kuenda makanisa, ukijenga kanisa na ukijenga nchi. Usichoke kuenda kanisa. When you complete the temples of the Lord, the Lord will complete your houses and the Lord will complete.
Rais Ruto anazidi kukwea mlima licha ya mlima huu kuonekana kuwa ngome aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua. Ziara yake leo katika kaunti ya Murang'a ikiwa ishara ya juhudi zake za kukwamilia mlima bila kujali nyimbo za One Term.
Ona nie ndiliokuo.
Hassan Lewa, KUTV.